Yaani unasema kwamba hii kwenye soko hawaitaki.
Yaani kuna masoko yametofautiana mkuu. Wachina hawaitaki.
Kwa nini?
Sijajua walisema wao eti wakiona kwa mfano hii spoti kama ni ugonjwa wao. Na hili soko linatutesa sana. Na ndio maana Wachina mpaka sasa hivi wananunua tumbaku Zimbabwe, Tanzania wachukua.
Kwa nini?
Ni serikali tu haijafungua soko. Lakini kama wanakuja wanataka lemon tobacco.
Ambayo ndio ipi?
Ndio kama hizi. Hizi hapa ni rahisi.
Kwa China.
Kwa China ni rahisi.
Manake mimi niwe mkweli, ni vema tukashughulika na soko la China. Sababu China kwa population yao, na sio population peke yake, kwa tabia ya uvutaji, asia wa China wanavuta sigara. Huo ndio ukweli. Na nilikuwa naongea nao kwa maana ya matumizi ya sigara, wao katika viwanda ambavyo vinatengeneza faida kubwa sana kwao, pamoja na viwanda vya sigara. Sasa kama hatujafungua soko la China, tutayumba yumba, kwa sababu wengine wanaweza kawa wanatuyumbisha. Leo wanaweza kasema hivi, kesho wakasema vile. Alafu na Wachina ni kweli wanaweza kakatai, lakini hawana mlolongo wa mambo mengi. Yaani ni watu ambao wakikubali wamekubali. Swali ni kwamba wamekubali au hapana. Kwa ukishakubali, of course hili liko kwenu ninyi, maki nyinyi ndio mnaopeleka huko nje. Si ndio? Sasa hivi nyinyi mnauza wapi?
Marekani.
Tunauza Marekani.
Lakini niwahakikishieni mkifungua soko la China, inawezekana hata bei ya tumbaku ikapanda. Sasa hilo ni swala la kibiashara, kuangalia kama ni makampuni, kama ni bodi ya tumbaku, kuona namna gani tunaweza tukafungua na huko. Ila hawa ni wengi na wanavuta. Si tunao huku wanakujaga, waangalie hata ule uvutaji, yani mkikaa naye ndani ya muda mfupi anavuta sigara ngapi? Moja inawasha
Nyingine. Anaunganisha.
Wewe tujaribu kupanua ili tuwe na uhakika na kupandisha thamani ya zao.
Bodi ya chama cha msingi Mtande kupitia mwenyekiti tulipata mjumbe ambaye tumeungana. Mimi natokea Bitimanyanga na mwakilisha mwenyekiti mkuu wa chama kikuu, lakini mradi huu tuliupokea sisi, na baada ya kuupokea tukaona sisi kama viongozi wa CHUTCU tukiwa wilayani pale tuna mashamba, lakini CHUTCU wenyewe kama majengo na watendaji wa pale hawana mashamba wengi, ni meneja wetu tu ndo anayejitahidi. Tukaamua kuitafuta hizo nafasi kupitia vyama kadhaa, na moja ilionekana moja kwa moja mjumbe hapa atakuwa na maeneo ya shamba darasa ambalo litaenda kufanya hiyo kazi. Tumetoka kwa mwenyekiti mkuu wa Basto kule na tulikwenda Ifuma, lakini hatukupata nafasi ya kwenda. Lengo la kuhakikisha kwamba tuna serikali inafika hapa, tulishapeleka kwamba kuna kitu kama 1 2 3 tumekipokea na serikali lazima ijue. Na ninyi kama kampuni, yani wananchi, tumekuwa na malalamiko ya kuchonganisha kati ya hizi mbolea, serikali inapata shida, malalamiko makubwa. Lakini kumbe tulisahau kupima afya ya udongo, maana yake nini? Na mkajitokeza, mlikuja, yani mmefika kwenye muda mwafaka. Kwa kweli tumetumia mbolea nyingi sana. Nyingi, mara sijui shangazi kaja, mara sijui nini. Mimi mwenyewe zilikuja mbolea kama ngapi, nilizikataa, zilirudi. Ukipeleka shambani naambia twende ukaone mwenyekiti, unapelekwa kapa moja kwa moja mwenyekiti, unakwenda kuona kweli. Mpaka diwani akasema ameuza mbolea. Nikamwambia diwani, na wewe umeuza mbolea? Jibu hapana, mbolea hazifanyi kazi. Kumbe mashamba yetu tayari yana shida hiyo. Sasa lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunapima udongo kila mwananchi, si kwamba awe mkulima wa tumbaku kama walivyouliza wakulima wengine. Tuhakikishe kwamba mashamba yanapimwa kwa gharama hizo. Sasa gharama tunaomba hapo na nyinyi mkakae mfikirie, gharama ni kubwa, japo nasema ni ndogo, lakini sisi tunaona gharama kubwa kwa hekta. Tuhakikishe kwamba zile gharama tuanze kwanza na kumpokea huyu mkulima ili aone sasa, maana nikishakatwa ndo nifikie kwenye gharama hii alafu bado sijapata matokeo, tupunguze. Kesho na kesho kutwa zile gharama zitarudi. Na siku moja tunategemea hii mbolea hii NPK itumike tu kama miaka 20 iliyopita. Zamani wazee walikuwa wanatumia NPK tu.
Idadi yani isishuke labda tuseme hekta 2500. Ndio hiyo gharama. Kwamba isishuke hekta 2500. Umeona eh?
Ndio maana tukaweka kwa gharama hiyo. Lakini endapo tukapata hekta zaidi, lazima kama alivyosema mkuu, gharama tutapunguza, kwa sababu hata sisi tutakuwa hatujaingia gharama kubwa kwa upande wetu.
Leo kwangu ni siku ya pili ya mzunguko. Ziara hii tulianza jana. Tumaliza ziara jana majira ya saa 1 na kitu hivi usiku. Na leo tunaendelea. Lakini kesho nitaendelea tena kwa majukumu mengine huko Sipa, Kambi Katoto. Kwanza nikiri ni mara ya kwanza kuja kukutana na wakulima kwa maana ya chama hiki cha Mtande. Ni mara ya kwanza. Nilikuwa sijawahi kupata nafasi ya kukutana na ninyi. Japo tumekutana lakini kwenye mazingira mengine tofauti, sio mahala kama hapa mkiwa ninyi ni wanachama wa chama hiki tukizungumza kama hivi. Huko usema wanasema si kila ugonjwa ni malaria. Magonjwa yako mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Na ndivyo ilivyo kwenye mazao yetu, si kwamba tatizo lolote la udhaifu wa mmea litatibiwa kwa kushindilia mbolea. Kilimo ndugu yangu ni sayansi, mjue hilo. Kwa hiyo kushindilia mbolea sio jibu au suluhisho la kufanikiwa. Ndio maana ni wenyewe mnakiri kwamba huko nyuma mlianza mnatumia mbolea kidogo, lakini zinapanda tu. Zinapanda kwa sababu udongo nao unafika mahala unajenga usugu. Usugu kwa mbolea, hata mbolea yenyewe tunaita leaf loss, ambao nao upo, unazalisha majani kidogo, lakini bado pia kuna na upotevu. Lakini sasa kama kutakuwa na upotevu wa jani, mbolea kwa wingi, gharama za vibarua ndio hizo, sasa hiyo faida tutaipataje? Kwa sasa huu mfumo umekuja ni suluhisho. Hebu kwanza tuingie. Na matokeo hayaji mwaka wa kwanza. Utakwenda mwaka wa kwanza, unakwenda mwaka wa pili, ukifika mwaka wa tatu, hapo sasa utakuwa udongo wako umeshakaa vizuri. Kwa sababu hata hizi mbolea tunazoweka, kuna wakati mwingine mnazungumzia mbolea hapa, mnalalamikia mbolea, nataka mbolea ya Yara. Mbolea ni formula iliyotumika, sio jina la mbolea. Moja, kuna watu wamezoea kutorosha tumbaku. Kutorosha kuko mara mbili. Moja, kuna wengine wanatorosha kutoka wilaya moja kwenda nyingine, siku hizi wamepungua. Utoroshaji uliobaki kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Hawa Mkwawa wamesaini mkataba na ninyi, si ndio? Kuna kilo za mkataba ambazo mmesaini kwamba mtamuuzia. Sasa unapotorosha tumbaku kuitoa chama A kupeleka chama B, haya huwa chama A anunue nini? Safari hii atakayekamatwa, mimi breki ya kwanza ni ndani. Tutawekana ndani safari hii, yani hakuna kujadiliana, tutawekana ndani. Hamjawahi kusikia tumbaku inasiziwa? Mwaka huu mtasikia hilo, na mimi sina shida na hilo, tutaisizi tu, kwa sababu hatujui hata imepatikana wapi, kwa sababu imetoroshwa, hatuwezi kujua imetoka wapi, tutaisizi. Usitake kujigombanisha wewe na mamlaka za serikali. Umelima wewe, umehangaika wewe, ukaja ukaharibu mwishoni. Hao kundi la kwanza. Kundi la pili, tunalo kundi linalojiita la wakulima binafsi. Hao watu mliwahi kuwasikia? Mliwahi kuwasikia, si ndio? Wapo hawapo? Tuna vita nao safari hii, kwa sababu wakulima binafsi wanaharibu soko. Ninyi wakati mnaingia mkataba, mliingia mkataba baada ya kuangalia uwezo wa chama, mnalima hekta ngapi, uzalishaji utakuwa kiasi gani, mmesaini mkataba na Mkwawa. Sasa kama mtaruhusu mkulima binafsi naye kupenyeza tumbaku yake, iko hatari ya tumbaku yako wewe kubaki nje. Sasa itakapokuwa tumbaku yako imekosa soko, tusije tukalalamikiana hapa. Na kilichoko hapa, uzoefu sisi tunao. Ninyi wenyewe hawa hawa wakulima ndio mnaowabeba hao migongoni.
Wakiwemo na viongozi. Na uzoefu wangu unaniambia tumbaku ya mkulima binafsi inawahi kuuzwa mapema kuliko hata ya kwako we mkulima. Tulishakubaliana tumbaku italimwa kupitia vyama vya msingi. Mkulima binafsi labda alime mahindi. Tunaelewana ndugu zangu? Tatu, kuna ishu ya ngulai. Ndugu zangu, acheni tamaa. Ridhika na ulicho nacho. Kama unataka faida, we boresha zao lako tu. Lakini swala la ngulai na lenyewe tutawekana ndani safari hii. Tukikukamata na ngulai ni ndani. Wakulima mpo? Mpo? Wewe ukijiandaa kwa ngulai jipange. Lakini ngulai hii ina mnyororo wake. Kuna watu wengine wa kampuni uko hapa, wewe mkoa si upo hapa? Kuna watu wengine wa kampuni huko huko wanashirikiana na hawa, mnakuja kuiumiza kampuni, mtaharibu soko la zao hili kwa tamaa zenu, mtaharibu soko. Kwa hiyo na nyinyi chunguzeni watu wenu na tumbaku ihakikiwe. Atakayekutwa na ngulai ni ndani, watu walipwe kwa wakati, walipwe kwa yaani mtu anapouza alipwe kwa wakati, na hii ndio heshima ya kampuni, sababu hata kuuza mazao kuja kununua, mmesaini mkataba wa miaka 3, kwa unajulikana. Msimu huu mnajua kilo za mkataba. Kwa hiyo naamini mmejipanga vizuri. Kwa sitarajii kusikia malalamiko kwa kampuni kama Mkwawa. Wako ambao wameingia mwaka huu, siwezi kuwasemea kwa sababu hatujafanya biashara nao, si ndio? Ngoja tuone nao wamejipangaje, lakini naamini kila aliyeingia humu kwenye soko hili amejipanga. Kwa hiyo watu walipwe mapema, chama kikuu kilipwe mapema, na kama ni halmashauri na yenyewe ilipwe mapema. Msimu ukiisha, kabla hamjamaliza kubeba tumbaku yenu kuitoa site, wananchi wao wameshapata fedha zao, walishalipa kule walikokopa, na maisha mengine yanaendelea, kwa sababu mwisho wa msimu ndio mwanzo wa msimu mwingine. Hawa watu wana vibarua mashambani, na vibarua nao wanahesabu, wanajua kuja kufika mwezi wa 6 tutachukua hela yetu mapema. Kwa tukiwacheleweshea hawa, hatuwacheleweshei hawa. Wanaoumia zaidi ni wale vibarua ambao kwa kweli kwa muda mrefu wamekaa wanasubiri hizo fedha. Fedha yenyewe ni kidogo, wala sio nyingi. Angalau naye apate hiyo hela yake, itawasaidia na hawa kupata vibarua msimu unaofuata, kwa sababu msimu uliopita vibarua hao hao wamelipwa vizuri na wako tayari kufanya kazi kwa msimu unaofuata, au sio? Kwa hiyo kila mtu akitekeleza wajibu wake, tutakuwa tunasaidia kutatua migogoro ambayo ingeweza kujitokeza kwenye mzunguko mzima wa msimu huu wa kilimo. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana Mtande AMCOS. Nilikuwa sijaja hapa, lakini kwa dalili nilizoziona chama chenu kimesimama vizuri sana. Sana sana sana. Wakati namalizia niwakumbushe mwenyekiti, mwaka huu tunaingia kwenye bima ya afya kwa wote. Mnakumbuka hicho kitu? Bima ya afya kwa wote. Sasa msimu wa mtu kukata bima ya afya ni wakati huu ambapo wewe unauza mazao yako. Sije kuwa msimu unahangaika tena kutafuta mbolea, kutafuta madawa, ndio msimu huo huo unajikuta tena unatakiwa tena kulipa bima ya afya. Afya nayo ni muhimu. Mtafanikiwa hayo yote, lakini mkiwa na uhakika wa afya zenu. Kwa hiyo kwa nia njema, ndio maana tuliamua kwamba kwa upande wa vyama vya msingi Tutajiunga kwenye bima ya afya wakati wa msimu. Hata serikali tulishawaambia hawa wakulima tusiwasumbue, wakati wao utakapofika watajiunga kwenye bima ya afya.
Tu uoto kiasi gani kitakupa tahadhari endapo kuna changamoto kwenye shamba. Sijui umenielewa? Yaani kama kwenye shamba kuna changamoto utapata ujumbe kwenye simu yako kwamba nenda eneo fulani, ili ni shamba lote. Nenda eneo fulani, hapa kuna changamoto. Unaweza ukafikiria labda uanze kule kuitafuta changamoto, lakini hapana, inakupeleka ukienda sehemu kama hapa atakwambia hapana, sio hapo, umekosea. Nenda mbele mpaka unafika sehemu husika. Utakapofika pale utaangalia kuna nini. Unaweza ukakuta ni TMV, sawa? Unaweza kukuta mimea imekufa tu ambayo inahitaji kufanyiwa gap filling tena.
Lakini kwa mara ya kwanza leo nimeenda kuona shamba la Amos Julius. Kwa kweli mbolea ile inafanya kazi na wenzetu wametolewa watatu kama mfano. Lakini nilichokiona kwamba kwenye utafiti walioufanya wenzetu, wanachama wenzangu tuupokee, kwa sababu una suruba ya kwanza ni mwaka huu wa kwanza, kwa sababu mwakani wenzetu maeneo yale waliofanya utafiti watapata faida kubwa, wataunga mbolea kidogo, lakini kipato kitakuwa kikubwa kutokana na mazingira yanayoonyesha kama hatuendani na mabadiliko ya hali ya hewa, kwa kweli tutakuwa tunarudi nyuma kama hatutakuwa tunaendana na wenzetu watafiti wanaotusaidia. Mimi nawakaribisha sana, na sisi wanachama tupokee huu mpango, una afya sana na una faida kubwa.
Mpaka za mwisho ambayo ni kani, na kuna mbolea kulikuwa kama na aina tatu. Tulianza na chokaa, tukaja na NPK, tukaja na kani, tukamalizia wanaita COP, ambayo sasa mtaalamu ataeleza kwa sababu mimi majina hayo mengine siyaelewi vizuri. Kwa hiyo shughuli tumeenda nayo kwa wastani, Mungu amejalia, kilichoonekana ndicho kilichopo. Kuna hatua ambazo tumezipitia kwamba shughuli yetu imefanikiweje. Jinsi tulivyoona sisi, mradi pindi labda msimu ukiwa mzuri zaidi tunaweza tukafanikiwa zaidi.
Mimi nilianza na inaitwa SOP kama sikosei, ndio ambayo nilianza nayo. Wenzangu walianza na chokaa. Kwa hiyo utofauti ulikuwa ndio kama huo, lakini mbolea zote zilizofuata tumetumia wote pamoja. Lakini matunda yapo ni mazuri, inatupunguzia gharama kwa sababu mimi kwenye eka 2.5 nimetumia mifuko 5 ya NPK. Kwa hiyo ni kupunguza gharama za pembejeo.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.